Yapo ambayo sasa kama mkoa tunayafanyia utaratibu. Moja ni kuona namna ya kuwashirikisha viongozi wa jeshi la polisi kwamba Dodoma sasa ni kubwa. Ipo hoja na haja ya msingi kabisa kuwa na wilaya za kipolisi Dodoma, kuwa na OCD wa eneo la Kisasa, Ilazo, Mtumba. Maana sasa huyo OCD wa Dodoma anaenda mpaka Mtumba, yanatokea matatizo Mtumba, tutakuja kumlaumu bure. Kuwa na wilaya ya kipolisi kwenye maeneo ya Nara, Chang'ombe, ili tukimpata kule OCD manake ni kwamba anakuwa na facility, anakuwa na gari, anakuwa na askari wake. Ni kwenye kutafuta namna nzuri kwamba sasa hapa ni makao makuu, pengine jeshi la polisi waone namna ya kujitanua kijeshi, kama ambavyo Dar es Salaam alifika mahali pa kuwa na wilaya za kipolisi na mikoa ya kipolisi na kuwa kanda maalum ya kipolisi. Kwa hayo ni makubwa ya mbeleni. Kwa hapa pole wananchi wa Kisasa, haya matukio yamekuwa mengi, yamezungumzwa, nimeyasoma kwenye mitandao. Na kuna watu hapo kama nilivyosema hapa, kuna watu wamefanyia matukio ya hovyo na ya aibu haijasemwa. Mimi niwahakikishie hakuna punje itakayobaki kwenye swala hili. Na wahakikishia RPC amekuja hapa amezungumza kwa ustaarabu sana. Mimi niwaambie, una mtoto wako mkanye, una mwanao, una nduguyo mkanye. Kama kuna mtu bado anaruka mageti ya watu, anapita kwenye madirisha, anatafuta kadodo kadogo anakatanguliza ndani, mkanye. Msije mkalaumu vyombo vya dola. Msije mkalaumu vyombo vya dola. Watu wanakaa hayo maeneo yote yaliyotajwa, wala polisi hawezi kuja kusema hapa kwamba watafanya nini kwenye hayo maeneo. Sijui pale kwenye tuta la reli watu wamegoza ni bichi, wanapita watu unawaona, ukifika pale wanabakwa. Hatutakubali huo upumbavu. Hatutakubali. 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 Bodaboda tumesikiza hapa maelezo yote na utetezi. Dawa itachemshwa tu. Dawa itachemshwa. Kila ushauri utolewa hapa, traffic, RTO, DTO mko hapa, tuangalie vituo, tuvisajili. Tumekubaliana kufanya mkutano wa bodaboda wote, nimeambiwa kwa 10,000, tutafanyia mkutano pale ukumbi wa Jakaya Kikwete kuwasajili upya, kuona hii mifumo ya kamera inafanyaje na ushauri aliotoa hapa mheshimiwa mbunge end to end. Kwani sasa baada hapo shule ni wapi? Akifika nyumbani mzazi hafuatilii. Unakuaje na watoto ambao wanakuja shule wanaishia njiani? Hata kama Mungu akupa nafasi ya kusoma, ushinde kujua kwamba mtoto ameenda shule hajaenda shule. Madaftari yako wapi? Mbona umekuja shuleni saa 7, umetoka shuleni saa 7? Mbona uko nyumbani leo hujaenda shule? Unaenda mnadani, unaenda kwenye magulio, unaenda sokoni kununua vitu, naomba nikubebee mizigo. Huyu ni mtoto ambaye pesha kwa darasa la 4. Mzazi wake yuko wapi? Kwa haya ni mambo ambayo walimu wetu anapotoa taarifa kwenye kamati ya shule, jamani, tuna mahudhurio hafifu shuleni, watoto wengi ni watoro. Jamii ianze kujua kwamba wale watoro ndio kesho panya road, ndio kesho panya loa. Na ndio maana nilisema hawa ni school droppers. Sasa tunachukulia swala mzaa sana kwenye elimu. Watoto wanaanza 100 darasa la kwanza, wanamaliza 20 darasa la 7. Wanaanza form 1 120 Kisasa sekondari, anafika form 4 wako 30, wengine walishia wapi? Na ndio maana wakati fulani nimezungumza kwa kuchukia sana, nikasema leo hatuwapendi panya road kwa sababu ni watoto wadogo. Wakizeeka wanakuwa ombaomba, unaamini kwamba ukimpa 500 unaenda mbinguni. Sasa leo ni panya road unamchukia, mchukie panya road leo, mchukie mtoto wa mtaani leo, na uendelee kumchukia. Nyie watu ambao mnapenda kuwapa ombaomba huko barabarani huko, sio huyo ombaomba kuzaliwa akiwa mzee, alikuwa ni panya road huyu huyu unayemkataa leo. Amezeeka, umemuona ni mtu wa baraka. Sasa yuko mdogo, oh, panya road, panya roa. Huyu mtoto ni ombaomba, unampa shilingi 500. Unasema miombaomba hii fukuza mjini. Unajenga nyumba nzuri, milioni 30, milioni 40. Mfumo wa kufunga kamera leo hauzidi milioni 4. Ni kama unavyojenga septic tank nyumbani kwako, kwamba kwenye nyumba unataka choo cha kisasa na septic tank na mfumo wa maji na mfumo wa taa, na mwingine anakuwa na taa nyingi kwenye geti. Lakini naomba hata hii elimu ya kutumia mfumo wa kamera za kiusalama kwenye nyumba yako tuanze kuuchukua, ni mfumo wa kawaida. Usimuone mtu aliyefunga kamera nyumbani kwake kwamba ana maisha ya ghali sana. Kama umeweza kujenga nyumba yako kufunga kamera teknolojia yake,